Tuangalie taarifa nyingine ambapo Marekani imetoa wito kwa pande zote nchini Nigeria ikiwemo jeshi kuhakikisha kwamba uchaguzi wa wiki hii unafanyika kwa uhuru na haki bila shinikizo wala vitisho kutoka nje. Tuhuma za wizi wa kura zimezuka kufuatia ghasia na mivutano iliyopo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kupitia msemaji wake amesema uchaguzi wa Februari 16 ulitoa fursa kwa Nigeria kutetea taifa lake kama kiongozi wa demokrasia Afrika. Serikali ya Marekani inaunga mkono uchaguzi huru, haki na ulio wazi na wa amani ambapo unakidhi matakwa ya Wanigeria. Katika taarifa ya maandishi, Pompeo kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Nje Robert Palladino amesema idara za usalama za Nigeria lazima zihakikishe mazingira salama na yenye uhakika kwa watu wa Nigeria kutumia haki yao ya msingi ya kidemokrasia kwenda kupiga kura. Amesema wale watakaoingilia uchaguzi au kuchochea ghasia lazima wachukuliwe hatua. Shutuma za wizi na ghasia zimegubika uchaguzi tangu utawala wa kiraia uliporejeshwa mwaka 1999 katika taifa hilo maarufu barani Afrika, ingawa wafuatiliaji wanasema kuwa uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 uliomwingiza madarakani Rais Muhammadu Buhari ulikuwa ni wa haki. Na kwa njia ya Skype basi tunaungana na mwandishi wetu Collins Atohengbe anayefuatilia uchaguzi huu huko Nigeria. Collins, hebu tuambie hali ya usalama ikoje huko kwa sasa, hasa ukizingatia kwamba Marekani imetoa wito kuimarisha usalama?
Kweli ni hivyo, lakini kama mpango ulioko hapa, serikali imeamua kuhakikisha kuwepo wa amani, imetuma majeshi ya kulinda kila sehemu kuona kwamba haitakuwa matendo yasiyo kawaida ya amani. Kuna amani katika sehemu zote wakati mambo yanaendelea baina ya vyama vya siasa na serikali kuendelea na shughuli ya kuona kwamba tume huru la uchaguzi itapata kila msaada ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa tarehe 23, yaani Jumamosi ijayo, itafaulu bila matatizo.
Aha, lakini tume yenyewe ya uchaguzi inasema nini hasa zikiwa zimebaki siku chache tu watu waingie katika kupiga kura? Iko tayari?
Ndio, katika mkutano uliofanyika leo, Profesa Mahmood Yakub kasema kwamba vifaa vya kuhakikisha kura kufaulu vimetumwa kwa kila jimbo nchini Nigeria, na kuanzia leo majimbo yataanza kupeleka vifaa hivyo kwa kila sehemu ya serikali za mitaa, na wameanza pia maelezi kurudisha elimu kwa wale watakaosimamia kura kuona kwamba hatafanya kisicho halali.
Na je, kuna mabadiliko yoyote labda ya kisera yamejitokeza tangu uchaguzi huu uahirishwe katika wagombea?
Mpaka sasa hakuna mabadiliko yoyote, ila kwa rais kuwaambia watu kuonyesha hadhari na kutofanya yale yawezayo kusababisha ghasia kama kuiba sanduku la kura, na ameonya kwamba ikitokea hivyo ya yule awe tayari ya kulipa hasara kubwa.
Na kama ilivyo katika chaguzi nyingine kwingineko duniani, wachambuzi wa mambo wanabashiri nini kwenye uchaguzi huu wa Nigeria?
Uchaguzi wa Nigeria sasa inabakia kutangaza nani ni rais, nani aliyechaguliwa, lakini kweli ni kwamba kuweza kufika viwango vinavyotakiwa ina lazimu kupata msaada kama inavyotokana na Marekani siku hizi kwamba dunia kote inahitaji Nigeria kuchukua hatua ya kuonyesha kwamba iko mbele katika uongozi wa kidemokrasia. Vile vile makundi mbalimbali ya kusimamia kura kutoka ng'ambo yanaendelea kueleza mahitaji ya kwamba tume huru ya uchaguzi itaweza kufanya wajibu wake. Hakuna zaidi
Haya basi, nikushukuru sana Colin kwa ushiriki wako hivi leo na nakutakia kila la heri katika kufuatilia uchaguzi huu. Asante sana kwa nasi.